Kwa hali ilivyo Simba sasa hivi unategemea kabisa kwa kukosekana kwa Musa Kamara, atakayekuwa golini ni Ali Salim Katoro. Na uzuri ni kwamba Ali Salim ni golikipa ambaye inawezekana hapati nafasi sana ndani ya Simba, lakini kuna uzoefu fulani ambao alishaanza kuupata kwenye nyakati ambazo Aishi Salum Manula alipopata ile injury yake mpaka akaenda kufanyia operation South Africa. Na alicheza mechi nyingi zenye ushindani. Nakumbuka alicheza mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Simba anashinda magoli 2-0, magoli ya Henock Inonga pamoja na Kibu Dennis, na alicheza vizuri sana kwenye ule mchezo. Yaani nyakati ambazo ilikuwa inahitajika yeye alinde goli lake, alikuwa analinda mapana ya goli katikati ya defenders wake, alicheza vizuri sana. Rejea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pia alicheza Wydad Casablanca alicheza vizuri sana tena wa nyumbani na away yote alicheza vizuri sana. Kwa hiyo kwangu inawezekana kwa kuna utofauti kwenye qualities pia na techniques za hao magolikipa wote wawili, lakini hakuna namna yoyote, na maana lazima kama atakosekana Musa Pinpin Camara, golikipa pekee ambaye atakapokuwa fit atahitajika kucheza ni Ali Salim Katoro. Sasa kukosekana kwa Ali Salim it means kwamba unajua wachezaji huwa wanafahamiana hata kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu huwa wana train, kwa hiyo wanafahamiana kabisa kwamba quality ya huyu ni hii, quality ya huyu ni hii hapa. Kuna golikipa ambaye anapokuwa yupo golini anawapa hata mabeki wake hali ya kujiamini kwamba kuna wakati tusogee juu, kwa sababu tunajua tuna goalkeeper ambaye yupo quick sana. Mipira ikipigwa nyuma yetu atakuwa wa kwanza kwenda kuicheza na kutokusababisha ile hatari ambayo mpinzani wetu atakapojikuta kwenye onside position inawezekana akatuadhibu. Kwa hiyo ina maana mnapomkosa goalkeeper wa namna hiyo ambaye anawatengenezeni nyinyi confidence, basi itabidi mcheze kwa tahadhari, kutengeneza mazingira ambayo mtakuwa mnamlinda goalkeeper wenu kwenye yale madhaifu ambayo yupo nayo, kwa sababu Ali Salim kwa game zote ambazo nimemuona kwenye swala la kusave saves anafanya vizuri, lakini inapokuja sasa lile swala la tuweke mpira mguuni ukiwa kama goalkeeper usike kwenye build up, inawezekana hiyo isiwe ni issue yake tena kwenye mchezo kama huu ambao unategemea kuna wakati mpinzani atachagua aina yake ya pressing. Kuna muda atakupress kutokea juu. Sasa goalkeeper wako ana hiyo confidence ya kucheza mpira unapokuwa kwenye mguu wake, si moja ya sifa zake. Ana uwezo wa kusweep mipira na kupigwa nyuma yenu ni kwa nyakati chache sana, depending na timing yake, kwa sababu ile ukikosea timing ndio ile inatokea unaudaka mpira kwa mikono inakuwa ni red card. Au unaukosa mpira, mshambuliaji ana uchip kidogo tayari inakuwa ni kadi nyekundu, kwa sababu umedeny chance ya yeye kuweza kufunga goli. Kwa hiyo unategemea kukosekana kwake, na kwa quality ya wachezaji wa Simba, ile defense ya Simba lazima watacheza kwa kumlinda goalkeeper wao na wao kuhakikisha kwamba hatari zote angalau zinapita kwenye miguu yao kwanza kabla hazijapita kwenye miguu ya goalkeeper. Lakini kwangu binafsi inapokuja kwenye swala la kusave sina mashaka na Ali Salim Katoro. Najua anaweza kufanya saves vizuri kabisa.
Okay.
Swala sasa la Che Fondoh Malone hapo kidogo ndo panaweza pakawa pana mtihani. Kwa sababu nikiwanga Abdulrazak Hamza na ndio itakavyokuwa hivyo, kwa sababu sasa hivi Simba wana beki gani mwingine ambaye anaweza akacheza pale?
Kwamba Chamou acheze na Abdulrazak Hamza.
Ni huyo. Nikiwaangalia wale mabeki wote wa Simba, Abdulrazak pamoja na Karaboue ni mabeki ambao wanaenjoy zaidi kucheza wakiwa kwenye settled defense, yani si mabeki ambao wana kasi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye bato nyingi sana zile ambazo zinahusiana na washambuliaji wenye kasi, muda mwingi anahusika sana Che Fondoh Malone, kwa sababu ndo beki ambaye yupo ana kasi na ndo beki ambaye huwa ana organize kabisa ile defense ya Simba, kwa sababu toka alipoondoka Henock Inonga yeye ndo amechukua yale majukumu. Kuna muda unamuona kabisa jinsi ambavyo ana organize ile safu, anasimama kama ni captain wa timu, hasa kwenye kuilead timu kutokea kwenye mstari wao wa ulinzi wa kwanza kabisa wa chini mbele ya goalkeeper. Amekuwa akifanya hayo majukumu. Kwa hiyo unategemea sasa anapoanza Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue Chamou, it means kwamba hao viungo wa Simba, hasa anapokuwa Yusuf Kagoma, inabidi awe aware sana uwanjani muda mwingi na awe active sana, hasa kwenye mipira ambayo itapigwa kupitia katikati. Sababu ndio mipira ambayo ni hatari zaidi kwa mpinzani wako kuweza kukushambulia anapokuwa kwenye eneo la katikati.
Okay.
Cha kwanza, cha pili, unategemea kwamba Karaboue Chamou atakuwa kama atakuwa tunaita wale sweeper. Yeye atakuwa anatoka mara nyingi, na hata kwenye mchezo dhidi ya Coast tuliuona mchezo dhidi ya Azam kwamba yeye ndo anatoka alafu anamwacha Abdulrazak Hamza anakuwa nyuma. Sasa je, ana hiyo atakuwa na huo uimara kwamba kila wakati ambapo atatoka atakuwa wa kwanza kucheza huo mpira, kwa sababu kumbuka nyuma yako umemwacha mtu ambaye hana kasi. Itakapotokea mpira umepita kwako, it means kwamba tayari itakuwa ni kuna athari fulani. Rejea mchezo wa Simba dhidi ya Coast. Kuna muda alitoka kusweep mpira akakutana na ilikuwa ni Maabadi Maulid Maabadi, kasababisha paka akapewa kadi. Kwa hiyo ina maana itahitajika kwamba awe clinical sana kwenye kila nyakati ambazo atakuwa anatoka, kulingana pia na nafasi ambayo anacheza Prince Mpumelelo Dube, muda mwingi awe kwenye box. Kwa hiyo kuna wakati atakuwa anamuattract defender mmoja atoke naye. Sasa je, utakuwa wa kwanza kucheza mpira na kutokumruhusu huyo mshambuliaji asipokee mpira pale ambapo amelipa goli lenu nyinyi mgongo? Hiyo inaweza ikawa ni issue nyingine.
Ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga kumkosa Stephane Aziz Ki kwangu binafsi ni pigo. Kama Stephane Aziz Ki atakosekana kwenye ile eneo la kati kutokana na mchango, si mchango wake tu.
Kutokana na mchango wake.
Yaani ujue Stephane Aziz Ki anairahisisha sana game ya Young Africans. Yaani kila mchezaji wa Young Africans naamini hata ukimfuata ukamuuliza atakwambia na enjoy sana kucheza na Aziz kwa sababu yani ukicheza na Aziz wewe fanya movement tu, mipira itakuwa inafika kwa sababu ya ubunifu aliokuwa nao, anapoiona yani jicho lake la kuona hii sehemu ya kupasia mpira akapasia, yupo quick sana.
Ubunifu alionao nini, matukio yake tu.
Ndio maana unaona kwenye hii gusa achia Stephane Aziz Ki ndo aliporudi kwenye fomu yake. Hapa katikati kuna muda alishake, lakini amekuja kurudi kwa sababu ni mchezaji ambaye imewezekana kwake kuendana na hiyo falsafa ya uchezaji kwa sababu ya kasi yake ya kimaamuzi na kasi yake ya kuwaisha pia mpira. Kwa hiyo kwangu kukosekana kwa Stephane Aziz Ki kuna namna fulani ambavyo itakuwa inawachelewesha Young Africans labda kwenye kufanya mashambulizi yale ya haraka sana, kwa sababu kuna wakati mpinzani anapokuwa amekaa kwenye settled defense fulani inakuwa inakuhitaji ufanye vitu viwili, upasie mpira haraka na ufanye movements nyingi, kwa sababu bila hivyo ndio inakuwa kama ule mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger kwamba mnakuwa slow, mpinzani unampa muda na nafasi ya kuweza kurudi nyuma na kukuzuia usiweze kumshambulia.
Okay, Nsajigwa, the way game inavyozungumzwa nje, si ndo hiki ambacho kinachoakisi mechi ya kesho itakavyokuwa, lakini wachezaji gani wanapaswa kuchungwa zaidi kwenye hii game?
Naam.
Yanga kwenda Simba, Simba kwenda Yanga, kwamba hawa bwana wako threat sana na itakuwa ni hatari sana kwenye safu ya ulinzi, ama hao ndo watakaoamua matokeo.
Yes, kuna wachezaji ambao wana mechi zao. Yani kuna wachezaji ikija mechi fulani hii ndio inakuwaga ya kwake sana. Na kwa upande wa Yanga, mechi nyingi za dabi nimeona mtu ambaye amekuwa akiwa safe sana au akifanya kazi kubwa sana. Ya kwanza ni Azizi ambaye anakosekana. Kama ni kweli ana hizo shida, ikitokea anakosekana huyu, inawezekana kama ni pia kama ambavyo umezungumza Hamisa pamoja na Wakanda, kwa sababu kuna michezo mingi ya dabi amekuwa na huo msaada mkubwa sana kwa upande wa Yanga, kuanzia kutengeneza nafasi hata kufunga magoli pia. Na hii imekuwa ni fear factor hata kwa defenders wa Simba, kwa sababu ni mtu ambaye kwenye historia ana hiyo tabia ya kuiadhibu hiyo timu, na amekuwa na faida kwa sababu kuna wakati pia Yanga anakutana na michezo migumu sana kwenye dabi, lakini amekuwa na matukio yake ya kuweza kufunga magoli ambayo yamekuwa ni muhimu. Kwa mfano goli lake la kwanza anafunga kwa dabi alifunga kwa free kick. Goli la kusawazisha ile 2022. Na ndio goli pekee ambalo Yanga lilifunga kwenye hiyo mechi, mechi ikaisha kwa sare. Kwenye open play ulikuwa huoni nafasi ya Yanga kuweza kupata goli, lakini katokea free kick Azizi akaweza kafunga. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza labda akiwepo, ni hatari sana. Lakini pia kwa Yanga mwingine mimi nimemuona ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi ana kitu kimoja ambacho kwa wachezaji wengi wa Yanga sikioni. Cha kwanza ambacho yuko nacho Maxi ni mmoja wa wachezaji ambao ni wapambanaji sana uwanjani. Unaweza kuona mfano mechi dabi ya mwisho iliyopita ni dabi ambayo kwa nyakati nyingi sana ilikuwa inaonekana kama vile Yanga ni mechi ambayo inaelekea kuwashinda. Kwa ilikuwa inahitaji sana hali ya kujitoa kwa mchezaji mmoja mmoja. Na ni mechi ambayo wachezaji wengi ambao wana tabia za ufundi kama Clement Pacome hakuwa na mchezo mzuri sana. Lakini Max ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza vizuri kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji wewe binafsi unafanya nini. Sio timu tena, kwa sababu ukiangalia kwa muda mwingi system ya kiuchezaji ya Yanga kwenye ile mechi ilionekana imegoma. Kwa hiyo ilihitaji matukio, ilihitaji mchezaji ambaye atakuwa na moment zake, na Max amekuwa na hizo tabia. Ndio maana mpaka muda huu ashafunga goli 3 kwenye dabi. Kwa hiyo ni mchezaji wa pili ambaye namuona. Lakini watatu na wa mwisho kwa Yanga ni golikipa Djigui Diarra. Tunakumbuka mechi ya mwisho ilifanya save ya maana sana ile dhidi ya Ateba. Inawezekana goli ingefungwa pale labda sio ingebadilika, sababu tunajua magoli ya mapema namna gani ambavyo yana mchango mkubwa sana wa kuwatoa wachezaji mchezo, hasa ule mchezo mkubwa kama ule wa dabi.
Story ingebadilika.
Lakini alifanya save ya maana sana, tena save mbili, double save, save ya kwanza Diarra, ya pili Joshua Mutale akapiga akasave tena. Kwa hiyo huyu ni mchango mkubwa, ana mchango mkubwa sana mchezo wa Yanga. Lakini hata pia kesho na mimi ni mmoja wa wachezaji ambao ana nafasi kubwa sana kufanya mechi ya Simba iwe ngumu kwenye kupata goli au iwe nyepesi. Kwa upande wa Simba, Kibu Denis Prosper kazungumzwa sana, na ni kweli michezo mingi ya dabi ambayo ameicheza huwa anajionyesha yeye ni wa tofauti sana sana, na wa tofauti kwa sababu kuna wakati mechi inakuwa ni ngumu na dabi mara nyingi unategemea iwe ngumu hivyo. Kwa hiyo inahitaji vitu vya ziada sana ambavyo upo navyo, kama ambavyo nimegusia kwa Maxi Mpia Nzengeli ambapo huwa anajitoa kwenye dabi, pia kwa Kibu imekuwa ipo hivyo. Kwa hiyo naamini kwa upande wa Simba ambaye ni hatari sana kwangu mimi ni Kibu Denis Prosper.
Okay.